Hapa ni jikoni, mahala ambapo chakula kwa ajili ya waumini wa kanisa la Nations of Praise linalowakutanisha raia kutoka katika ukanda wa Afrika ya Mashariki na Kati huandaliwa. Ni saa 3 asubuhi. Sule Kisaka ambaye ni mratibu wa chakula ameshafika hapa akihakikisha mambo yako sawa katika kifungua kinywa hiki maridadi kabla ya kujumuika na waumini wengine katika ibada muda mchache ujao. Mara baada ya ibada, ukaribisho wa kushiriki mbaraka wa chakula hutolewa kwa waumini wote waliohudhuria ibada katika kanisa hili ambalo limekuwepo hapa toka Januari 2017.
As we leave here this afternoon, there is lunch for those that are visiting with us. We have food, the best part of it all. So don't leave, don't leave. Pastor, the food here is amazing. You will never taste this type of food anywhere else.
Ama kwa hakika utamu wa chakula ni kulika, na kulika kwa chakula huja kutokana na utamu wake. Hapa ni chakula kinachowakumbusha nyumbani Afrika waumini wanaojumuika hapa. Kabla ya hapo, Sule Kisaka anatoa maelezo ya chakula kilichopo hii leo.
Hapa tuna wali mweupe na wali mweupe pamoja na hapa tuna jollof rice. Hii jollof rice ni wali ambao unapikwa na ni wa Kinigeria zaidi. Unapikwa, unawekwa nyanya nyingi, unawekwa pilipili na viungo viungo, sio pilau pilau, lakini inaitwa jollof rice. Alafu hapa kuna viazi vya mviringo pamoja na vimewekwa nani turmeric kidogo, alafu vimewekwa na vitunguu. Alafu hapa ni maharage yaliyopikwa yamewekwa nazi na kitunguu, hayakuwekwa mafuta, chumvi kidogo. Hizi zinaitwa chickpeas. Nyumbani wanatengenezea Tanzania sana sana wanatengenezea baadhi ya vyakula vingine navyo. Kwa hiyo hapa tunatumia hivyo kutengeneza tu kama mboga kama maharage. Haya ni makande ambayo ni mahindi pamoja na hii ni cabbage ambayo imechanganywa kidogo na sukuma wiki na carrots na vitunguu. Hii hapa ni salad ambayo ni aina fulani hivi ya cabbage imekatwa katwa pamoja na kidogo na majani majani mengine, alafu tukaweka na mbegu mbegu, alafu tukaweka na sauce ambayo inaitwa, unaweza kuita kama coleslaw. Alafu hizi hapa ni watermelon, tikitiki maji ambayo tumeweka hapo hivyo. Alafu hapa ni biskuti fulani hivi, huko anaziita biskuti lakini kama mikate iliyookwa, haina vitu vingi sana. Hiki chakula kinapikwa kwenye nyumba tofauti. Tumetengeneza utaratibu kwamba tunatengeneza menu, alafu tunauliza nani anayeweza kutengeneza chakula hiki, alafu tunaweka list, alafu watu wana volunteer kupika. Kwa hiyo vinapikwa nyumbani, vinakuja hapa, vikija hapa vinapashwa tu, au vingine vinakuja vya moto, lakini tunahakikisha kwamba tuna oven ambayo tunaviweka vinakuwa vya moto, tunaweka. Kwa hiyo tuna share, tunakula wote pamoja, lakini kila mtu amepika, sio mtu mmoja. Sisi hatukuzaliwa kwenye baga, kwa hiyo kula baga sio rahisi kwetu, ni kama sio chakula. Kwa hiyo tumezoea kula vyakula vyetu vya Kiafrika, na tukikutana tunapenda kula vyakula tulivyozoea nyumbani. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tumeutengeneza. Hapa mara nyingi tunaongeza na spaghetti, lakini leo kulikuwa hatukupata mtu wa kutengeneza spaghetti, kwa hiyo tukaona tu hivi vitatosha. Tulianza huu utaratibu muda mrefu tangia tukiwa tunaimba tu kwaya ya Voices kabla hata ya kanisa, kwa sababu tunaishi mbali sana. Wengine wanakaa saa zima kutoka hapa tulipo. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba utaenda nyumbani. Kwa hiyo tulianzaga tu kwamba tunakuja na vyakula, alafu baadaye tukatengeneza utaratibu tu kwamba tugawane majukumu, kila mtu alete chakula. Kwa hiyo ndio tulipoanzia hapo. Kwa hiyo hapa tulipo kila mtu anakaa mbali sana na kanisani. Kwa hiyo wengine wanaendesha dakika 30, wengine wanaendesha dakika 40, wengine mpaka 50, wengine mpaka saa zima. Kwa hiyo bila chakula ni kwamba inabidi warudi nyumbani. Kwa hiyo tuliweka utaratibu ili tufanye mahubiri mengine, yani program za jioni.
Kinasaidia, kimetupa umoja, mshikamano na pia kujuana in detail. Tunajuana vizuri, kwa hiyo unajua kwamba nani atanisaidia nini na nani atafanya nini. Kwa hiyo imetuweka kwa pamoja na pia kujifunza mambo mengi. Hata mtu ambaye hajui kupika anajifunza kupika. Kwa hiyo imetusaidia sana. Na bado pia tutaenda kuanza kulisha watu homeless baadaye huko. Tukiwa tumemaliza kula tutapaki tupelekee watu wasiokuwa na chakula. Kama kanisa ambalo tulikuwepo kabla, walikuwa wanakuja kabla ya pandemic, watoto walikuwa wanakuja muda wa chakula, wanakuja kula hapa. Walikuwa wanasema chakula chetu kizuri.
It reminds me of home. I'm from Tanzania. Because rice is good.
Nashukuru Mungu, kinaonekana ni kitamu hata kabla hatujala. Kinaonekana ni kitamu hata kabla hatujakila. Kinanikumbusha nyumbani.
Mzee, nafurahi sana ise. Sabato ya leo ni nzuri, chakula kizuri. Umeona? Naona leo kitamu sana, labda Dasule ndo amekiandaa. Kwa hiyo nafurahia yani.
Kama kawaida, yani kama Waafrika tulivyo wakarimu, tunafurahia kuwa pamoja kama familia moja, na tunashukuru pia kwa huduma ya wapishi kama Dada Sula ambaye kila Sabato anahakikisha kwamba tumepata chakula kizuri hapa. Unaona wali mzee? No, wali mzee, wali chakula cha nyumbani.
Because of jollof rice. I haven't eaten jollof rice in a long time, and one of my favorite type of rice. Oh yeah, of course you can never compare home, but hii chakula ni kitamu kama hilo cha nyumbani. All the varieties, the beans, it's good food, it's healthy food. So that's what we try to promote. And
Wajua tumbo hakiwezi jazwa na hewa, ni chakula na nina kitumbo kikubwa, kwa sababu kuanzia washirika wetu wengi ni wa kutoka sehemu za Afrika, na pia tunao watoto ambao tunajaribu kuwa encourage kula vyakula vyetu. Kwa hiyo tunajaribu tuweze kuzipika hizo chakula kwa wingi, ndio watu wakija kanisani wana feel the sense of being at home.
Uchi is my special today. Imepikwa na dada Joy. Uji ya ajabu imetengenezwa Kiafrika, na chakula hizi zingine zote ni tamu, sijakionja bado, kuonekana kwao ni nzuri, na kila mara hawa wanawake wetu wanatengeneza chakula kiajabu kila Sabato, na hata sisi wanaume tunajitahidi. Siku yetu ikifika mtaiona. Mungu awabariki.
Ule urafiki, undugu wa kula pamoja. Unapochukua sahani Maduhu, alafu mimi nichukue sahani, tunapoenda kukaa chini tukila, lazima tuongee, lazima nikujulie hali, nikuulize wiki yako ilikuwaje. So inaleta ule umoja. Sasa unajua mimi kwanza nikuelezee, nilitoka mbali sana, nimetoka mbali sana Kenya. Wali tulikuwa tunakula si siku zote, tuseme ni kwa wakati kuna sherehe ndio tulikuwa tunapata wali. Sasa nauona hapa kila siku, siku ya Sabato nitakosa. Lakini nikiona wali unanikumbusha kwamba Mungu ametubariki sana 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 hili taifa. Tushukuru Mungu wakati wote kwa sababu tuna chakula kingi hata kuzidi wengine ambao hawawezi pata chakula. Ushirikiano. Kumbuka, nitasema kwa kizungu, kila kitu ambacho unafanya it's all about relationships, mahusiano ya sisi kama ndugu. Mimi kama mwanaume tuna jukumu la kuleta chakula the first Sabbath of the month. Wanaume tunaleta chakula, isipokuwa tunajitahidi kidogo Sabato ya kwanza ya kila mwezi. Kwa hivyo unapata wanaume tuko katika ile comfort zone. Tuko kwa ile comfort zone ambayo wanaume wa Kiafrika hatupendi kupika sana. Lakini sasa tukiambiwa tupike, unaona jamaa anajitahidi kabisa. Kama Pastor Matthew siku moja ameleta maharage mengine hapa, nikashangaa huyu jamaa kumbe anajua kupika pia. So mchungaji Matthew ndio ameleta maharage sijawahi yaona, yanaitwa gabanzo. Akaja nayo hapa, ameandaa vizuri. Nikashangaa kumbe sisi wanaume tukichallengiwa, when we are challenged we can do it, tunaweza fanya.
Mimi napenda kupika maharage na mchele ambao ni wali, yeah. Nimekuwa kama Mkenya, tunasema mchele. Linaleta umoja na mshikamano na upendo. Kwa sababu kama unapika chakula kuwaletea wenzio, lazima wewe unawapenda kusema kweli. Ni kama wanao vile unavyowapikia. Sio neno kupika chakula kusema kweli, ni kuwasaidia kina mama ambao wanafanya kazi 24/7 na mara nyingi wanakuwa wanachoka. Kwa hiyo sisi ni mkono wa pili wa kina mama, tunawasaidia.
Tunapika wali, maharage, makande, viazi, chipsi mayai, mboga za majani, mchicha. Tuna mchicha, tuna shamba la mabamia nyumbani. Nyingine tunapata kwa Dada Sule anatuletea sukuma wiki. Kusema kweli vyakula kama vile miogo, watu wengi waga hatununui. Kwa hiyo ukivikuta hapa mtu unakula majimbi, kuna mtu aleta majimbi. Kusema kweli niliyafakamia.
Matthew Makao ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili ambalo waumini wake wanatumia Kiswahili, ikiwa ni makanisa machache hapa ughaibuni yanayotumia lugha adhimu ya Kiswahili. Anaeleza umuhimu wa kuwa na utaratibu wa kupata chakula cha mchana kila baada ya ibada.
Chakula ni jambo moja ambalo limefanya watu kuweza kukaa kanisani wakati wa mchana. Chakula ni kitu muhimu katika maisha ya kila mwanadamu. Hasa hapa katika kanisa la Nations of Praise. Tumetumia chakula kama mojawapo ya mambo ambayo tunaweza wavutia washiriki kuweza kusali nasi, na baada ya huduma ya ibada kuweza kukaa pamoja nasi na kukula, kujuliana hali, kuzungumza, kujuliana vile familia zinaendelea. Na chakula kinatumika kama jambo moja ambalo linaleta watu pamoja. Ni chakula ambacho ni chakula cha kinatumika na kila mtu, na ni chakula ambacho kina utamu wake na kina saidia sana kuweka washiriki wa kanisa hili katika kujuana pamoja na kukaa pamoja. Utaratibu wa chakula ni kwamba kila Ijumaa wanawake katika kanisa hili wanaandaa chakula, na kila mwezi angalau kama Sabato moja wanaume ndio wanaandaa chakula. Kwa hivyo tunashirikiana pamoja wanaume na wanawake katika kanisa hili katika kuleta chakula katika Nations of Praise. Kwa hivyo ni jambo ambalo kila mtu anahusika katika uandalizi wa chakula. Ni jambo moja ambalo ni la kufana sana wakati unajihusisha na kufanya mambo ambayo yanawaleta watu pamoja, na pia kufanya jambo ambalo litanufaisha watu wengine katika maisha yao hapa kanisani. Kwa hivyo napenda sana kuhusika, napenda sana kuweza kupewa jambo la kufanya ili na mimi niwe katika ukuzi wa kanisa na pia kuweza kusaidia wakati wowote ambapo wanataka usaidizi wowote. Ni mimi ni mpishi pia, kwa hivyo naweza pika. Tumeandaa chakula ambacho ni cha kunufaisha mwili na chakula ambacho kinasaidia watu sana wakati ambapo wanatafuta kukula malisho ambayo ni bora katika mwili. Kwa hivyo tuna waambia watu wale chakula ambacho kitasaidia mwili na chakula ambacho ni rahisi kupata, chakula ambacho kinaweza pikwa kwa urahisi pia, na ambacho kinaonja na kina utamu wake na ladha yake. Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo tunaweza kufanya wakati ambapo unapika chakula chako. Najua kila siku kwamba kila Sabato wataleta chakula, na ni utaratibu kwamba lazima tuwe na chakula kwa sababu ni jambo ambalo tunawakaribisha wageni wetu waweze kushiriki pamoja nasi katika chakula, waweza kukaribishwa katika kanisa ambao wanatembelea, na ni jambo ambalo makanisa mengi wangeweza kufanya, linaweza wanufaisha sana washiriki wao katika makanisa yao. Wakiwa hapa Houston, nawakaribisha sana hapa kanisa la Nations of Praise, na chakula chetu ni chakula ambacho hutaweza kukipata mahali popote hapa duniani. Na ukiwa hapa shiriki nasi, ungana nasi hapa, naweza kuweza kuonja chakula ambacho kitakunufaisha katika maisha yako.